Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Nataka kusema machache. Ya kwanza kabisa, hii serikali ambayo venye inatupeleka itupeleke vizuri. Na mimi naweza ambia hii serikali penye imefikia, itabidi tuseme ukweli hata kama unakufa, hiyo kifo yako ikiwe kifo ya ukweli. Ndio maana mimi nasema hivi. Hii serikali jinsi ambavyo imepangwa saa hizi ni kama watu wa Western ndio wana benefit na watu wa Central. Hiyo tunaona vizuri, watu wa Western, Central na watu wa Rift Valley. Hatuwezi fanya kazi namna hiyo. Kenya ni kubwa kushinda kabila tatu. Mbona mi nasema hivi? Ukienda Central wako na post ya deputy president. Ukienda Rift Valley wako na post ya president. Ukienda Western wamepewa post, wamepea mtu yao post yenye haikuwa inafaa hapo ikuwe kwa hiyo post. Hii post yenye wamepewa Musalia Mudavadi, hiyo ni ya kwanza. Hiyo post haifai kwa hii serikali. Na ndio maana nasema hivi, watu wa Western sasa nyinyi mnatupima akili sana. Kuna post mingi zenye mmepewa ni post zenye hazikuwa kwa serikali. Tukianza na post ya Musalia Mudavadi, haikuwa inafaa ikuwe hapo kwa serikali. Tukienda kwa post ya Yesu wa Tongaren ambayo mmepea Yesu, sasa hii mmeamua Yesu anatoka Western. Hiyo post Yesu wa Tongaren, hiyo post sijui penye mmetoa. Sasa hizi vitu zenu sasa mmeamua ni kugezi na kuweka vitu zenu. Na ukienda tena kwa hii post yenye mmewekea Mackenzie ya Mackenzie kuua watu, inamaanisha hii serikali wamekubali sasa hizi sasa wameamua kuweka mapost zingine hazikuwa zinafaa zikuwe kwa hii serikali. Na mimi nataka kuambia hivi kitu ya kwanza hii serikali. Naona pale Mackenzie analia saa hizi ni siku 3 kama chakula. Mbona wafuasi wake walikuwa wanasema wasikule more than 40 days na wakae hivyo, na saa hizi naye analia saa hizi amekaa siku 3 kama hajapewa chakula. Inamaanisha huyu Mackenzie alijua kenye anafanya. Na hivyo venye anagundua saa hizi ni kama Mackenzie saa hizi ndiye anagundua kuna river ingine inaitwa River Yala. Anyongwe apelekwe huko than kuwekwa huko ndani ateseke. Tunataka uteseke hapo na hii serikali tafadhali, kama mmekubali, Mackenzie asipewe chakula hata kidogo. Na kae siku yenye imeshinda Yesu alikaa more than 40 days ndio tujue kweli Mackenzie alikuwa anampeleka watu mbinguni. Juu pale naona lawyer wa Mackenzie alikuwa anasema nani amejua kama hao wenye walikufa wajafika mbinguni. Inamaanisha hata Mackenzie tunataka ukufe tujue kama utafika mbinguni ama hutafika mbinguni. Na kwa hayo mi sina mengi leo. Asanteni sana na Mungu awabariki.